Kwa jina naitwa ABDULMALIK Ramadhani Suleiman. Ni mwanafunzi wa shule Ibn Jazar, na alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, uongozi wa shule pamoja na mwalimu wangu kunisimamia vizuri mpaka kumaliza msahafu. Nimehitimu msahafu katika wiki iliyopita siku ya Jumatano, na baada ya hapo wazazi wangu walifurahi na wakaamua kutoa sadaka mimi kufurahi na wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pia muda nilochukua kuhifadhi ni kama miaka miwili na nusu, nimeanza mwaka 2018 mpaka mwaka 2020. Mimi nilikuwa sio Muislamu, lakini na pia nilikuwa nikiishi kijijini. Niishi kijiji cha Singida, yani Singida Kitopeni, kuna kijiji kinaitwa Kitopeni karibia na Itigi. Sasa baada ya hapo ni kwenye 2013 nilikuja huku Dar es Salaam. Baada ya hapo nilikaa, aliyakuwa babangu wa kambo ni Muislamu, alafu mama yangu pia ni Muislamu. Pia nilikuwa na dada yangu pia ambaye tulizaliwa na baba mmoja. Yeye pia alikuwa Mkristo na pia yeye alisilimu hivi karibuni. Kwa hiyo mimi baada ya kuishi mazingira yale nikaipenda dini ya Uislamu, nikaona ni silimu. Na ni silimu ilikuwa 2016 mwishoni. Kilichonishawishi ni kusikiza Qur'ani, nilimsikiza Yusuf Kalo nikapendezwa, nikaamua ni silimu tu.
Baada ya historia fupi, lakini hujatuambia Singida kuna makabila mengi, labda kabila gani pale Singida?
Mimi ni Mtaturu.
Kwa maana kuna kabila dogo pale mkoani Singida katika makabila ambayo yanashabihiana na Wamasai, yani yale makabila ambayo yanayoishi porini, makabila ambayo yani mila zao zinafanana na mila za Wamasai. Kwa hiyo ndiko alikotoka huyu kijana ABDULMALIK Ramadhani. Kwa hiyo ni kijana ambaye ametokea katika familia ambazo zinaishi maporini kabisa, lakini kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweza Mwenyezi Mungu akampa taufiki akaingia katika Uislamu. Lakini kama haitoshi akawa akaanza kuhifadhi Qur'ani, na kama alivyojieleza kwamba 2016 ndio akasilimu, na 2018 akaanza kuhifadhi Qur'ani, na leo 2020 Jumatano iliyopita ya mwezi huu wa 8 ambako leo ni tarehe 20. Kwa hiyo huyu kijana ndio akawa amehitimu Qur'ani yake wiki iliyopita siku ya Jumatano, na leo hii wazazi wake wamefurahishwa kabisa na kitendo hichi na wakaleta kondoo hapa katika shule ya Ibn Jazari kama zawadi, kama furaha yao kwa kijana wao kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo leo vijana wenzake, marafiki zake ABDULMALIK wanafurahi kabisa na walimu wao kupata supu ya kondoo baada ya kijana wao kuweza kuhifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuongezea pia niseme kwamba kijana huyu mwaka jana alienda katika mashindano katika nchi ya Djibouti, aliweza kufanya vizuri. Labda hebu waelezee Djibouti ulipoenda kwenye mashindano ulishika nafasi ya ngapi na ulikutana na changamoto gani? Naam.
Kwanza siku ya kusafiri tulipata changamoto. Changamoto yenyewe ilikuwa yani tulizuiliwa kutokana na sisi watatu tulikuwa tukisafiri, hamna mmoja wetu alikuwa na miaka 18. Kwa hiyo tukazuiliwa. Ile siku ya kwanza ikashindikana. Tukaambia tulipe faini milioni kwenye milioni moja, milioni moja. Baada hapo siku ya pili yake ndo tulisafiri. Baada ya kufika kule tukakuta mashindano yashaanza. Yaani tukakuta juzu 30 washasoma. Sasa siku ile tulofika tu, kesho yake akasoma, ilikuwa ni juzu 20 wanasoma. Akasoma juzu 30 akasoma siku ile, pia wa juzu 20 akasoma siku ile. Sasa changamoto niliyopata mimi, yani sikujua, yani nilikuwa na uoga fulani nilipofika kule, nikawa nasoma lakini kwa uoga. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu aliniafikisha nikapata nafasi ya 5. Alhamdulillah Kuna mwalimu wangu alinihamasisha kwamba kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nikilipenda jambo, nikaamua tu kujiunga na Ibn Jazar. Na pia yeye ni mwalimu hapa, kwa hiyo ndo akanifanyia mpango kujiunga na shule ya Ibn Jazar.
Labda changamoto ambazo umekutana nazo katika kazi hii ya kuhifadhi Qur'ani, umekutana na changamoto zipi na unawaambia vipi wale ambao bado ndo wanaendelea kuhifadhi Qur'ani?
Changamoto nilizozipitia, kuna wakati, kuna muda mtu unakuwa unahifadhi, lakini pale unapohifadhi unapokuja kurejea tena, yani kama hujahifadhi. Sasa nawahusia wanafunzi wenzangu kuvumilia yani, na pia kutoa juhudi, hivyo hivyo utafika tu.
IbunJazar